Sisi tukikutana kwanza tujaona muda mrefu tunasalimiana.
Tumesema muda mchache.
Unanitakia pole kwanza ya safari, si ndio bwana? Unaniuliza mambo yalikuwaje njiani na nini. Kufika na kufika tu tumefungwa.
Yaani nafupisha. So umesema umechoka.
Umenikimbia. Sawa. Bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumerudi salama leo. Tumetokea Algeria. Kimsingi hatukuwa na matokeo mazuri pia tulivyokuwa Algeria, tulipoteza mchezo huo kwa goli 2-0. Ni mchezo ambao umeumiza mashabiki, umeumiza wanachama wengi wa Young Africans kwa sababu hatukufanya vizuri pia kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani. Lakini kubwa kutokea pale sio tena story ya nini kimetokea Algeria. Kubwa kutokea pale nini tunakwenda kufanya kwenye michezo minne inayofuatia. Mchezo unaofuatia baada ya ule tunakwenda kucheza Kongo dhidi ya TP Mazembe. Tuna siku mbili tu hapa Tanzania, tunasafiri tena tunaelekea Lubumbashi. Kwa mchezo ambao Mazembe wameonyesha jana dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, umetupa picha pia tunakwenda kucheza mchezo mwingine mgumu wa ugenini. Maana yake hakuna kupoa. Back to back tuna michezo migumu kwelikweli, na sisi kama taasisi, kama club kubwa, kama club ambayo ina malengo makubwa pia kwenye Champions League, lazima tufike hapa, tufanye tathmini yetu, tuondoke hapa na nguvu moja nyingine, twende tukapambane kule Lubumbashi. Mwenyezi Mungu atusaidie tukapate matokeo mazuri kule. Lakini picha ambayo tumeiona jana pia tutakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya TP Mazembe pale nyumbani kwao.
Kwa labda reaction ya viongozi pamoja na wachezaji mara baada ya kupoteza kule iko vipi na hali ikoje? Mnazungumza nini kama viongozi?
Hakuna kiongozi, hakuna mchezaji, hakuna shabiki ambaye anatamani timu yake iende uwanjani ipoteze mchezo. Inapotokea mpoteza mchezo, maana yake kuna hisia za maumivu zinakuja. Lakini hisia hizo hazitakiwi kuwachukua zikawatoa kwenye focus kabisa. Mnatakiwa mjikusanye, muinuke tena, muangalie mbele kuna nini. Tumepoteza pointi 6, lakini kuna pointi 12 zimebakia. Pointi ambazo tukizipata tunaweza qualify kwenda hatua ya robo finali. Bado haijakwisha hii. Na sisi kama Young Africans hatujakata tamaa. Tumekubaliana kwamba hakuna kuchoka, tutapambana mpaka hatima yetu ya mwisho. Tukajue nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kwenye Champions League msimu huu.
Kuna wachezaji walikuwa na majeraha lakini tuliona Algeria wakiendelea kufanya training zile ndogo ndogo. Vipi hali zao ziko vipi na wananchi wategemee kuwaona?
Tunasubiri ripoti ya daktari kwa sababu wamefanya session kule tofauti tofauti Algeria, na hapa tulivyofika tuna siku mbili pia za kufanya mazoezi. Atuambia daktari kwamba hawa wachezaji tutasafiri nao watakuwa wako fit au tutasafiri nao wakiendelea na program zao za recovery. Kwa mpaka sasa hivi, kwa mfano tumeenda Algeria, mchezaji ambaye alipona akacheza ni Diarra, si ndio ba? Kwa pengine mchezo unaofuatia kwenye majeruhi yote akaongezeka mwingine tukamtumia, hakuna shida.
Wanasafiri wananchi kuelekea DRC Congo, licha ya kukiri kwamba ni mchezo mgumu wanakwenda kukutana nao, uwepo wa wananchi pengine utakuwa ni takhfifu kwenu, mnaamini kama viongozi?
Sisi Kongo kwanza tuna mashabiki wengi sana Kongo yenyewe. Kongo tuna tawi letu pale, nafikiri kuna matawi mawili pale Young Africans, na mashabiki ambao wanasafiri kutoka Tanzania kwa njia ya basi, kuna mashabiki wanasafiri kwa njia ya ndege, kuna ambao wanatoka Zambia wanaingia Kongo. Tafsiri yake ni kwamba Young Africans bado ipo kwenye uwanja wa vita. Tuliposema daima mbele nyuma mwiko, maana yake yaliyopita tumeacha, tunaangalia mbele. Ndio maana mashabiki bado wana hamasa, bado wana morali, bado wana ari kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kuisupport klabu yao. Sisi tuwatakie kila la heri na tuwaambie jasho lingine la kwenda kuvuja pale Lubumbashi, na inshallah tutapata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kwa wale ambao hawaamini kwenye kufanya vizuri kwa upande wa Young Africans, una nini cha kuambia?
Sasa hiyo ni jukumu lao. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunakwenda kupambana, tunafanya vizuri. Ambaye haamini katika sisi abakie na maoni yake. Sisi ambao tupo na Yanga, ukituchanja damu yetu ni kijani na njano, tunaamini hili jambo bado halijamalizika. Na sisi hatuwezi kubishana na watu kwa maneno kwamba bado, tunatakiwa tujibu kwa vitendo kwamba bado tupo kwenye race ya kwenda robo finali. Na vitendo vyake tutavianzia Kongo inshallah, wala hakuna haraka. Nyie kwenda na subra. Kongo mtakwenda kushuhudia mbungi pale. Shukrani sana. Nikapumzike. Kitu kingine ambacho mnakifanya, nilikuwa niko Algeria, nikaona mmeandika, mmechambua, mmefanya vitu vingi sana.
Unatuchamba.
Nyie nawaambia acheni kufananisha kifo na usingizi.
Acheni kufananisha hivyo vitu viwili.
Kwa namna gani?
Kwa namna ipi?
Acheni kufananisha michuano ya Champions League na michuano ya kanuni. Acheni kufananisha kifo. Asanteni.
Michuano ya kanuni ambayo
Japo wao wenyewe ndio walisema kwamba ndio timu kubwa pekee
Jamani, asanteni.
huyu
Nini tena?
ameniumiza.
Moja Boka. Kwa naamini hao waliorejea basi watatuongezea kitu kwenye mechi ya inshallah.
Na reaction ya wachezaji baada ya kupoteza mchezo uliopita ikoje na benchi la ufundi kwa ujumla?
Sio wachezaji tu wala benchi la ufundi, ni watu
Inayofuata wanacheza nyumba Kongo man. Waite wananchi waje kwenu kukusupport basi. Shadrack.
Sava ni mpaka mtu apande gari.
Yes. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula akiwa baada ya
lakini bado safari haijaisha. Tunaondoka, tunajiandaa ndani ya siku mbili hizi tutaelekea Kongo kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yetu ya tatu. So far majeruhi wote ambao hawakuweza kupata.
Mechi ya Simba na Constantine tulizungumza jana kama unakumbuka. Niwaambia kitu kimoja watu wanatakiwa waelewe. Of course Constantine ni timu dhaifu, lakini kulingana na udhaifu wa Constantine, lakini Simba ni dhaifu zaidi. Kwa nini Constantine dhaifu? Constantine wako nafasi ya 53 kwa ubora barani Afrika. Wana pointi 2.5. Nafasi ya 53. Unapotaja klabu kubwa katika ardhi ya Algeria, unazungumzia timu kama JS Kabylie. JS Kabylie ambaye mwenye vikombe 14 ndio timu kubwa. Unazungumza timu kama MC Alger mwenye vikombe 8 ni timu kubwa, si unanielewa? Lakini unazungumza Constantine katika ligi ya kwao wana vikombe viwili. Yaani Constantine hawana tofauti katika ligi ya Tanzania, ni kama timu kama Tukuyu Stars ya Mbeya ambayo ilikuwa ni bingwa mwaka 85, au timu kama Coastal Union ilikuwa bingwa mwaka 88 89. Hawana tofauti kama timu kama Azam alikuwa bingwa ligi kuu mwaka 2014. Ni timu ambayo ni inachipukia ambayo yenye vikombe vichache. Kwa Simba amefungwa na timu dhaifu barani Afrika na timu dhaifu katika ligi ya Algeria. Kwa sababu msimu uliopita Constantine wako walishika nafasi ya 4. Yaani katika timu 4 bora katika ligi ya Algeria, Constantine walishika nafasi ya 4 kwa sababu bingwa alikuwa ni MC Alger. Kwa unapata picha kwa Simba alikutana na timu ya namna gani. Lakini jambo kubwa zaidi unaona kuwa Constantine wanamiliki mpira mbele ya timu ambayo anashika nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika, ambayo nafasi ya 53 anamiliki mpira na anamfunga magoli na anafanya comeback ambayo ya kibabe. Anafanya comeback ambayo unaona kila mtu kuwa Simba walizidiwa katika kila eneo. Na kama Constantine wangekuwa wako imara zaidi, ukiacha na udhaifu wao, maana yake Constantine tunazungumza leo angekuwa ni bao matatu mpaka mabao 4. Nilikwambia katika kundi lao ukiwaacha Constantine wanafuata wale wa Tunisia. Tunisia wale sio timu kubwa. Tunisia timu kubwa, unazungumzia Esperance Tunisia, wana vikombe 28. Timu ya pili kwa mafanikio unazungumza Club Africain